Na leo baada ya mechi ya Yanga na KMC kumalizika Songea, nimekutana na mashabiki wa Simba nizungumze nao. Wamemtazama vipi mtani wao leo? Nipige nao stori kuhusiana na mechi nzima vile ambavyo imekuwa. Bwana, inakuwaje?
Fresh mwanangu, Kama kawaida.
Kama kawaida. Wanaokutazama sasa hivi wangependa kufahamu nazungumza na shabiki nani hapa?
Unazungumza na Rogers, Roger Mo, shabiki wa Simba Sports Club.
Bwana Roger, shabiki wa Simba, mtani wako ameshinda, lakini unaonekana kama hauna furaha hivi. La, ushindi labda wa mtani wako leo utakuwa umekuweka hali tete.
Fulani nayo. Ila napenda kuwa wameimprove sasa hivi, yani kidogo wameimprove. Wataleta ushindani na ina maana wametushtua hata sisi mashabiki wa nani timu ya Simba kwamba tusizubae. Tusizubae. Wana timu nzuri, wana timu nzuri tu.
Yanga unavyoitazama vile ambavyo wanacheza labda kwa msimu huu, watu wengi hawakutegemea kuiona Yanga ikicheza hivi, zile pila biliani kababu hivi nini. Ipo Yanga sasa hivi. Simba sasa hivi watu wanazungumza kama ule muunganiko hakuna. Hapa Simba leo kuna uwezekano wa mwaka huu kupoteza ubingwa wake kutokana na nguvu ambayo ameanza nayo Yanga kwenye ligi kuu.
Kwa sababu ubingwa wa ligi ni kama marathon. Yaani ni mbio za vijiti. Yaani ni marathon. Marathon inategemea umeanza vipi. Ukianza kwa kasi ile ile, ukawa performance ile ile, utashinda, utachukua ubingwa. Na mwingine anaweza kaanza kwa kasi ndogo lakini akaja kuchanganya. Kwa hiyo hapo cha msingi yani msingi hapo tunaangalia performance. Kama Yanga akiendelea na performance hii, kuna kitu kinaweza kikatokea, si ndio? Na Simba hajaanza kwa performance ile ambayo tuna performance kubwa. Labda tunasemaga ndo mwanzo wa Simba. Umeona, ndo mwanzo wa Simba hivyo wanavyoenda. Kwa hiyo kuhusu ubingwa ni mapema mno, kwa sababu ubingwa ni kama mbio za marathon. Yanga akicheza hivi hivi kuna kitu kinaweza kikatokea, lakini kumpa direct kwamba kusema kwamba atachukua ubingwa sidhani, yani bado sijaweza kuzungumzia, lakini kwa performance wameimprove. Je, wataweza kumaintain ile performance yao katika kuelekea kilele cha ubingwa?
Kwa kifupi ni kwamba umekubali.
Kukubali, nimekubali.
Umekubali ile pila Yanga nao licheza.
Nimekubali kwa sababu nimekubali wanacheza mpira mzuri.
Simba mwaka jana walikuwa wanacheza pila biliani, ili tunalihitaji sasa.
Kukubali, nimekubali kwamba wanacheza mpira mzuri. Je, huo mpira mzuri utaenda hadi mwisho wa msimu? Shanisoma mwisho wa msimu Simba ni timu kubwa. Inajua Simba inajua iendane vipi na mbio za ubingwa. Hatuwezi kusema Simba ni mbovu, hamna, sio, ila tunaisifu Yanga kwa timu ambayo inajengeka, ndio inajengeka. Umeona, ila kuna swala la ubingwa, mpira fresh wamecheza mzuri kwa sababu wana midfielder wao wale wazuri, Khalid Aucho, si ndio? Kuna Khalid Aucho, kuna Yannick Bangala, kuna ambapo imemfanya Faisal arelax acheze mpira jinsi anavyocheza kutokana na wale kazi ya wale viungo wawili wanafanya kazi kubwa. Je, wale viungo wawili watacheza katika kiwango hiko hiko? Hawatopata majeraha, si ndio? Hawatopata suspension labda kadi, si unajua kadi za njano hizi. Haya ndio wale first 11 inacheza vizuri. Je, wachezaji waliokuwa nje wana viwango ambacho kinafanana na wachezaji wa first 11? Ndio hilo tutakuja kupima mbeleni, mpira unachezwa vipi? Yaani tutapima mbeleni. Je, kama hadi substitution ni nzuri. Umeona? Kwa sababu inawezekana labda akaumia leo, akaumia Khalid Aucho, mbadala wake hakuna. Akaja kuumia ni Kibangala, mbadala yake hakuna. Umeona? Kwa hiyo mbio za ubingwa zinapimwa na upana wa kikosi na performance yako ulioanza nayo inakuwa hiyo hiyo. Umeona? Lakini katika performance wamecheza mpira mzuri. Yeah.
Unavyoangalia labda KMC leo wameteleza wapi hasa mpaka kupokea kichapo hiki cha mabao mawili, ikiwa mechi hii ilikuwa inachezwa kama wako nyumbani kwao hivi?
Yani leo kupotea kwa KMC sio kwamba ni timu mbovu, ni timu nzuri na press, ila ni mbinu tu za mchezo kwamba Yanga wametumia zile wamewashtua ndani ya dakika hata 20 zijikufika za mwanzo, wamewagonga mbili zile. Kwa hiyo zile zimewachanganya.
Hata yani kwa mtu yoyote aliyecheza mpira ambapo unaingia unaenda kucheza tough game alafu kazibiwa ndani ya dakika 10, lazima hadi uje urudi katika hali ya mchezo ule ule ule, inakuchukua muda, alafu na wenzako ndio wanakuwa wameimarika zaidi. Ndio hiyo game ilikuwa imemalizwa ndani ya dakika hizi 15, ilikuwa ishamaliza game Yanga pale. Yani pale kama mechi ya Simba tuliopita ile. Ndani ya dakika timu yoyote bora ikuadhibu ndani ya dakika 15, wewe mpinzani lazima uchanganyikiwe, uteleze hapo, unakuja kukaa sawa. Ndio hicho kilichowakosti yani nani KMC. Sio kwamba timu wamecheza mpira mzuri, lakini ndio hivyo wamezidiwa na mbinu tu, wamezidiwa mapema wakapotea ghafla, afu wakaja kurecover, wenzao wako imara zaidi.
Mashabiki wa Yanga sasa hivi kuna hamasa kubwa sana ambayo ipo kwa mashabiki, viongozi, kwa wachezaji. Hii unahisi inachagizwa na nini hasa?
Ujue Yanga amekosa ubingwa huu msimu wa 4. Na ukikosa ubingwa msimu wa 4 mfululizo uishi kwa raha. Sisi ni watani, si ndio? Kwa hiyo ni kitu ambacho wenyewe hawapendi kukosa tena ubingwa. Lazima washinikize wachezaji wanadeni, yani ina maana wachezaji wanadeni kwa mashabiki wa Yanga. Umeona kwa mfano support ya mashabiki sasa hivi mashabiki wa Yanga wana support kubwa timu yao, kwamba wanategemea bwana huu msimu ni aibu kukosa ubingwa. Kwa hiyo ni jukumu la wachezaji, mashabiki wamefanya kazi yao. Kazi yao ni kwenda uwanjani kushangilia. Kwa hiyo kazi kubwa ipo kwa wachezaji. Ina maana mashabiki wa Yanga wao hawataki kusikia kwamba sijui pointi moja, hawataki kusikia sijui ubingwa sijui wa mezani, hawataki kusikia sijui TFF, wanachotaka wao ni ubingwa tu. Huna lolote la kuambia msimu huu. Umeona? Ndio hicho tu mashabiki wa Yanga sasa hivi wanachotaka ni ubingwa, sio neno lolote. Haiwezekani Simba hawatopenda Simba chukua ubingwa mara 5 mfululizo. Hata mwenyewe ungekuwa ni fata mimi mwenyewe mshabiki wa Simba, ile Yanga anachukua ubingwa mara 4 mfululizo, naongea nini sasa? Haya, mimi mshabiki Yanga ataniambia nini sasa hivi? Bwana timu yangu bora, wewe bora wapi? Mimi bingwa mara 4 mfululizo na mara 5 naenda kubeba. Ah, nikabeba kweli, hata ana uwezo gani wa kuniambia? Ina maana kitu ambacho last chance, yani Yanga kitu ambacho kitaweka sawa na timu yao itaendelea kuwa bora ni kuchukua ubingwa tu. Sio kitu kingine chochote.
Unavyoangalia kwa moto huu, labda inawezekana Yanga kufanya hivi.
Ndio maana nikakwambiaje, mashabiki wa Yanga wamemaliza. Deni wanalo nani? Wachezaji wa Yanga na viongozi wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wamemaliza. Kama michezo wamenunua, kama supporter wanaenda wanajaa uwanjani, wengine wanasafiri na timu. Kwa hiyo wao wamemaliza.
Unahisi mashabiki wa Simba wanafeli wapi? Kwa sababu tumeona hata ikiwa Simba inafanya vizuri, lakini Simba hawajazi viwanja kama ambavyo wanajaza Yanga. Japokuwa Yanga misimu minne yote hii walikuwa hawachukui ubingwa, lakini walikuwa viwanjani wanatokea. Unahisi kwa Simba, mashabiki wa Simba wanafeli wapi hapa, au hamasa yao inakosekana wapi?
Kwamba kuto kujaza viwanja Simba ni Simba kuto kujaza viwanja ni baadhi tu ya sehemu. Labda tuseme kwa mfano mimi umeona Simba sana mechi na ya Champions League hapa, Champions League ya CAF, si ndio? Hiyo ni kwa wao wanasema, ujue ukishakula ubwabwa kila siku, si ndio? Ukishakula ubwabwa kila siku sema una ladha ile ile, ladha washaizoea. Mechi ya ligi bwana, mimi nakuja South Africa, mimi ndo naenda uwanjani. Mimi ni wa kimataifa kama wanavyojiita wenyewe, sisi ni wa kimataifa. Yanga yupo kimataifa, hana michuano yoyote ya kushangilia. Kwa hiyo lazima afocus katika nini? Katika ligi, lazima isupport timu yake. Lakini Simba na michuano mingi ya kushangilia, ana Champions League. Kwa hiyo sisi washabiki wa Simba tuna uchaguzi. Bwana, mimi linaonekane mimi ni mkubwa kuliko Yanga kwa zana iliyojengeka kwa sisi mashabiki kwamba tunasema kule ni sio kimataifa, kwamba ni michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa zana ya kuonekana kwamba bwana sisi tunaenda kwenye mechi za kikubwa. Hizi mechi hizi ndogo ndogo tuna nini? Tuna hatuzipi opportunity kubwa, hatuzipi yani nafasi kubwa. Hiyo ni mbaya, ni mbaya. Inatakiwa kwamba fans kama fans mechi zote, yani shabiki popote ilipo Simba anatakiwa uende.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba kama wamelizika.
Wamelizika na ubingwa.
Japo hawapendi ubingwa uende kwa mpinzani wao. Yaani ingekuwa timu nyingine na challenge Simba, hata Azam awe bingwa Simba kwa lazi, ila sio bingwa wa Yanga.
Pamoja ya kwamba Yanga walikuwa mashabiki wanajaza viwanja, lakini akaongezeka pale na Haji Manara. Nahisi sasa ile imebusiwa mara mbili yake au mara tatu yake hivi.
Kwamba hamna Yanga ina mashabiki. Yanga iko inaingiza mashabiki hata Manara hajaenda pale. Mwaka jana sisi tumeona si ndio timu iliyoingiza mashabiki wengi Tanzania. Sio kwamba ni kwamba Haji Manara kaenda pale kwamba kaenda kuiboost, hamna. Yanga ndio timu imeongeza mashabiki wengi Tanzania kwa mwaka jana, ndio timu iliongeza mashabiki wengi Tanzania. Kwa hiyo sio Haji Manara. Haji Manara ni hamasa tu za mashabiki. Labda tuseme kaenda kuchochea zaidi, lakini sio kwamba yeye ndo kaifanya. Nani Yanga ina mashabiki tangia ligi ambapo ligi iliyoisha, mashabiki wa Yanga wanaenda uwanjani, wanaenda wengi kutokana na nini? Shauku. Ujue kukosa ubingwa mara nne ni nauma, alafu unaenda kwa mtu mmoja, alafu mpinzani wako jirani yako anaenda hapo kila siku anakucheka. Ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo lazima ajae. Kwa hiyo Simba kama Simba ni kulizika sana. Yaani kulizika kwamba hili ni langu tu, wajae, waende, wagaragare, waende na timu, wapokee, waende uwanja ndege, ili kombe mimi liko kwangu. Yaani nimelishika hivi.
Hili ni lako.
Hili ni langu.
Ndugu yangu, nakuja kwako. Ngoja nizungumze kidogo na mwenzio, naona kakaa kimya muda mrefu. Inakuwaje ni?
Shari vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Wanaokufuatilia wafahamu tunazungumza na nani?
Naongea na Michael.
Michael. Michael, unaiona mtani wako anavyofanya kwenye ligi, lakini pia nikupe pongezi, umetoka kushinda michuano ya kimataifa kule Botswana bwana. Hongera sana, lakini pia kwa ufupi umzungumzie mtani wako kwenye mechi ya leo ambayo imetoka kuisha muda mfupi.
Mimi naweza kuona tu ni swala, yani hii tushaizoea Yanga. Waga haianzagi vibaya. Mwanzo wao mechi zao za ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 5 6 hivi. Waga wanaanza vizuri. Lakini huu tunajua ni moto wa mabua.
Moto wa mabua.
Si unaelewa moto wa mabua ulivyo?
Waka muda mfupi.
Alafu muda mfupi kimya. Ndio hiki tunachokiona sasa hivi.
Kwa hiyo utakusema kwamba Yanga utakusema muda mfupi uje itazima.
Ipe mechi 6 Yanga. Alafu takuja kuniambia. Sawa. Kwa hiyo Yanga mimi naijua kabisa mechi za kwanza, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka 6. Utaziona zinacheza vizuri, itashinda, itafanyaje, lakini hamna kitu. Mimi nakwambia hivi, mwaka huu naenda kuchukua tena ubingwa mara 5.
Lakini huoni kikosi cha mtani wako, kikosi kimechangamka kweli kweli. Wapo wakina Juma, wako wakina Mayele pale, wako wakina Bangala, Jesus wapo pale. Jesus unampata Jesus wa Yanga wewe?
Yesu ni mmoja tu. Yesu ni mmoja, hakuna Yesu wawili duniani.
Yule wa Yanga hakutishi.
Anitishi. Lile ni jina tu. Hamna kitu chochote. Yaani mimi naweza nikakwambiaje kwa wachezaji wa ile timu ya Yanga, labda ingekuwa ni kucheza mziki wa Kofi, wanajua kucheza, lakini sio kucheza mpira. Kwenye mpira ni mechi zao 6 tu za mwanzo. Basi. Wewe iangalia hata Yanga utakavyoiangalia, lazima ikishafika dakika 60 pumzi nakata. Umeona? Hata leo mimi mechi ya leo nilivyoiangalia, sawa. Binafsi naona KMC walikosa maamuzi tu pale mbele. Walikuwa wanaweza kuamua matokeo. Umeona? Lakini kutokana na maamuzi ya mbele pale ilikuwa hamna basi, na kocha kaja akajivuruga kwenye hesabu zake. Amekuja kumtoa Wesu ambaye alikuwa anaichezesha timu. Ndio pale pale akameharibu. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikaisema kwamba Yanga ni nzuri kivyo, ingekuwa kinzuri ingeshinda kimataifa bwana.
Lakini kwa hizi mechi tatu hizi za mwanzoni wa ligi, mziki umeukubali wa Yanga hujaukubali?
Mimi bado sijakubali kwa sababu ni moto wa mabua. Yaani wao watakuja kunishawishi mechi ya 7, ya 8, ya 9. Hapo ndo ataanza kunishawishi, lakini kwa sasa hivi hawa
Wewe bado hujawakubali wanajangwa.
moja.
Labda mchezaji gani ambaye mpaka sasa hivi ukimwangalia pale Yanga na kuvutia, huyu tungempata Simba, mambo angekuwa mazuri sana?
Hata mmoja simtaki.
Hata mmoja hamna.
Hakuna hata mmoja.
Acha basi haya. Hata Feitoto.
Feitoto. Feitoto wapi? Pale Simba acheze namba nani?
Namba pale.
Ya nani? Wewe hebu niambie ya nani pale? Acheze ya nani?
Wewe hamtoi yoyote.
Sasa unamtoa nani aingie Fei pale? Wewe naomba uniambie. Kwa pale Simba nani? Kwamba hii nafasi anakuja kucheza Fei ni nafasi ipi? Mimi sijaona yani Fei wa kuja kuchukua nafasi pale Simba. Labda kama anaweza kuja kukaa bench kama alivyokuwa Ajibu pale, unamuona, si unamuona Ajibu alivyokuwa Yanga? Alikuwaje? Ajibu alivyokuwa Yanga alikuwaje? Si mzuri? Hata Fei ndo hivyo. Kwa anaweza kaja pale Simba kakaa tena kakaa juu tu kama Ajibu mwenzake alivyo. Ajibu ni mzuri akienda pale Yanga na akosi namba pale. Lakini kwa pale Simba hawezi kupata namba.
Kuna maneno huwa unayoongea sana mashabiki wa Yanga, lakini pia hata Manara namsikia anaongea sana hilo neno, anakuambia kwamba Simba yuko radhi sasa hivi akutane na Al Ahly, lakini sio Yanga.
Kwa mipira ya Mzee Mpili ile ya kichawi kichawi labda inaweza ikawa ni wako sahihi kwa mipira ya kichawi. Ila kwa kusema ni ndo manake, kwa sababu walivyofunga goli moja na Mzee Mpili wamemzika.
Yanga wachawi sana.
Unamsikia wapi sasa hivi? Yupo? Eti yupo Mzee Mpili? Wewe unakaa, mimi sioni sababu ya kukaa na kuanza kuiona Yanga kwamba ni nzuri. Yanga inajua mpira, kucheza mpira. Labda ikiwa inacheza nao KMC, lakini kama inataka kucheza na Simba, iseme kabisa bwana tuachane na mambo ya ushirikina, tucheze mpira, twende uwanjani. Kwa Yanga ile wanakufa hata tano.
Kwani Yanga na Simba mshirikina ni nani?
Yanga.
Yule alikuwa anaambiwa ingia na upaka uwanjani ni nani?
Zile paka, kwani paka ni uchawi? Paka sio uchawi. Ya, sasa wewe mwanangu kuingia na paka unasema ni uchawi?
Anaingia kufanya nini pale? Mtu anaingia na
Ni mnyama. Sema tu labda si wenyewe tu, lakini paka ni mnyama tu na yeye anaweza kumpeleka ili angalie mpira. Kwani yeye ana macho na yeye anataka kuangalie? Eti. Kwani paka yeye hataki kuangalia mpira? Ila sasa wale jamaa walijidhibitisha kwamba wao ni washirikina. Ndio maana ulikuwa unasikia sisi tuna watu. Sisi tuna watu, mna watu sasa ndio nini? Tucheze mpira tuone. Sawa? Hapo ndo unaweza kaniambia, lakini sio kuniambia kwa sasa hivi Yanga bado mimi sijaiamini ile Yanga kusema kwamba Yanga ni timu nzuri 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 kiasi hiko ni mimi nisifie, bado.
Kwa hiyo kwa ufupi hawakutishi.
Yaani hawanitishi hata hichi, hata kipunje kidogo bado. Mimi sija.
Bwana Michael, narudi tu kwako ndugu yangu.
Oya.
Hivi ukaambiwa hapo uchomoe wachezaji wawili pale Yanga pale, waingize huko Simba waongeze nguvu kidogo. Nani na nani utamchomoa pale?
Mimi nitamchukua Khalid Aucho. Tutamchukua Khalid Aucho.
Mwingine
Khalid Aucho labda na mwingine tulie Fei.
Feitoto. Au unaona hatari.
Khalid Aucho. Yeah. Kwa sababu Simba tuna midfield kama Khalid Aucho, hatuna. Tuna uzuiaji wazuri ila tuna mtu wa kuamua timu ifanye nini. Ndio yule Khalid Aucho. Yule anaamua bwana Fei njoo ukabe, anamtii. Fei nenda mbele tushambulie, anaenda. Ndio maana unamwona Fei anacheza, unamwona Yannick Bangala anacheza. Yule ni invisible, kiungo asionekana. Huwezi kumuona kama somo na soka. Lakini yule ni bonge la midfield ambao pale Simba tuna. Tadeo Lwanga ni midfielder ambaye man to man. Bwana anapewa jukumu, bwana wewe Lwanga, kazi yako ni kuhakikisha mpira uendi. Atakufanyia kazi yako vizuri tu. Lakini Khalid Aucho unaweza ukamwambia wewe cheze kaba mpira usiende, ila akakuofa kitu kingine, si ndio? Akaituliza timu. Umeona, kwa sababu ana uwezo kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8. Umeona? Alafu Faisal ile ni namba 10, ni namba 10 naturally, kwa sababu ana kipaji, ana ball brain. Simba tuna namba 10. Alivyokuwa Chama tungesema kwamba nisingemuweka. Ila kwa sasa hivi Simba tunahitaji namba 10, inside namba 10, namba 10 hatuna. Tunacheza ndio, ndio maana na mfumo wetu umebadilika, lakini namba 10 reality hatuna. Lakini kwa Faisal pale Simba tungepata Khalid Aucho na tungempata na Faisal Salum, tusingesikia yani, tusinge wale yani wale ningewapata Simba, ningewapata huku upande wa pili.
Wale waje huko, waje huko. Walete huko.
Safi. Lakini wale wawili
Mwambie kitu kimoja hapa Mo Dewji kuhusu hao wachezaji wawili.
kwa sababu wale ni roho ya timu. Sisi tulimtaka Aucho.
Moto si hela.
Yanga alikuwa na nia kumsajili Khalid Aucho. Lakini sisi tangia ligi inaendelea kwamba Aucho anakuja Simba, Aucho anakuja Simba, Aucho anakuja Simba. Ina maana maslahi, masuala maslahi ndo yamekosekana dili lile. Feitoto ilikuwa ni si ndio, ni kama Jonas Mkude Simba. Na uchizi wake wote, lakini ndo icon ya timu. Umeona, ukizungumzia Simba Jonas Mkude, Ibrahim Ajibu, kina Ndemla. Umeona? Lakini ambaye icon yake ilikuwa inacheza ni ilikuwa Mkude. Japo ndo sasa hivi naye kapotea, ndo ile Faisal. Faisal na msimu wa 4 na sidhani. Msimu wa 4 sio kwamba kakaa benchi, msimu wa 4 anacheza.
Si ndio? Maana ndo mchezaji alicheza mechi nyingi Yanga. Kwa sasa waliopo kwa sasa hivi hakuna. Kuna yote zaidi ya Faisal Salim. Na performance yake tunaona anafunga, ana assist, anacheza. Umeona? Na sisi pale Simba tuna namba 10. Talent Ibrahim Hajibu mchezaji mzuri, lakini hajatuonyesha kile kitu ambacho anacho Faisal Salim. Kulikuwa na mchezaji mmoja Simba anaitwa Saidi Hamisi. Ni mchezaji ambaye alikuja kabla ya Fei. Lakini Saidi Hamisi yuko wapi sasa hivi? Na Faisal Salim kaja, yuko wapi Fei sasa hivi? Timu gani Tanzania ambayo haitaki mchezaji kama Fei? Tuache huko nje ya nchi, nje hapa Tanzania. Timu gani Tanzania ambayo haimtaji mchezaji Fei? Hakuna. Kila timu itamhitaji yule mchezaji. Yule mchezaji ana kipaji cha mpira. Yaani tukiacha ule ushabiki wa hapa na pale.
Bwana, tumepiga stori nyingi sana, lakini nadhani tumalizie hii. Watu mashabiki wa Simba wengi wanalalamikia kama soka lile ambalo walikuwa wanaicheza Simba miaka miwili iliyopita, mmoja uliopita, msimu ulioisha, halionekani sasa hivi, pila biliani.
Huyo atakuwa sio mshabiki. Simba tumecheza mechi ngapi? Simba tumecheza hadi sasa hivi tumecheza mechi 3 za mashindano. Tumecheza mechi ligi 2 ya kimataifa moja, mechi 3. Katika hizo mechi 3 hatujafungwa hata moja. Hatujafungwa hata mechi moja. Na katika hizo mechi 3 hatujaruhusu hata goli moja. Sasa utasema nini? Ndio kwanza mechi 3. Pila biliani. Hata hivi mechi msimu uliopita tulianzia wapi na EF kule? Hatukucheza mpira, tukaja kucheza na Mbeya City tukashinda, tukaja kucheza na Mtibwa tukasuluhu, tukaja kucheza na Prison tukafungwa, tukaja kucheza na Ruvu Shooting tukafungwa. Umeona? Sasa hiyo ni mshabiki ambaye hajui mpira tu kusema tu kwamba biliani. Kocha yeye mwenyewe kocha anaumia. Umeona, anaumia. Ndio maana hata mechi ya juzi akasema kwa nini Simba hajacheza mpira? Akajibu jibu moja tu akasemaje? Kwamba mechi za ugenini hazihitaji uonyeshe mbwembwe nyingi. Ni mechi za matokeo. Kwa sababu hii ni Champions League. Sijaja kuonyesha show. Nimekuja kutafuta matokeo, nimeyapata.